Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Habari yako?
Salamu.
Tuambie mazingira ndani ya Simba hivi sasa yanaendeleaje?
Mazingira ni mazuri. Mazingira ni mazuri. Nafikiri saizi watu wana focus na mchezo unaofuata. Yeah.
Umeonekana kuwa na kiwango bora sana ndani ya klabu ya Simba, lakini pia kwa mchezo ule dhidi ya Tripoli watu wengi wamezungumza Kagoma Kagoma. Hii umeipokea vipi kwa watu ambao wanaonekana wanakusapoti kwa kile ambacho unakifanya?
Ni kitu kizuri kwa sababu timu imepata matokeo, lakini kama unakuwepo pia umecheza vizuri, nadhani ni kitu kizuri. Ya lazima nijisikie vizuri. Jisikia vizuri.
Siri ya ubora huu wa Kagoma ni nini?
Kufuata kile tu mwalimu ambacho anataka.
Tofauti ya kocha Fadlu Davids na makocha wengine ni ipi?
Ni mtu wa mpira sana.
Tumeshuhudia Simba ikitinga hatua ya makundi kombe la shirikisho, lakini pia makundi tayari yameshapangwa. Wapinzani ambao mnakwenda kukutana nao katika hatua hii ya makundi mwishoni mwa mwezi Novemba pale, unawazungumzia vipi?
Siwafahamu. Kwa hiyo siwezi kuzungumza chochote kwa sababu ni timu ambayo sizifahamu. Yeah.
Na hii haikupi shida pengine kuona kwamba pengine utashindwa kufanya kile ambacho kiko bora au ndio utaanza kuwasoma hivi sasa hivi?
Hamna, hainisumbui kwa sababu si unajua kila mchezo mwalimu anakuwepo na game approach yake. Yeah, kwa nitakavyoandaliwa ndivyo nitakavyoenda kucheza.
Kwa hiyo unasubiri game.
Yeah.
Kagoma, mmoja ya wachezaji ambao umesajiliwa Simba lakini umepata nafasi mapema sana ya kucheza kwenye michuano ya kimataifa, tumeona umekuwa na kiwango bora. Sasa hivi umeingia kwenye hatua ya makundi. Tuambie nini wategemee mashabiki zako wa Simba kuhakikisha kwamba unaendeleza kiwango chako kile ambacho unacho sasa hivi kinapanda kwenda mbele.
Nafikiri kwenye maisha ya mpira cha kwanza ni timu. Timu ikifanya vizuri, hata mchezaji pia anakuwepo na urahisi wa kufanya vizuri. Kwa kama timu itafanya vizuri, mimi pia nitaonekana nimefanya vizuri, lakini kama timu haitafanya vizuri, ni sawa na kazi bure. Kwa hiyo wategemee mambo mazuri kwa sababu tunapambana kwa ajili ya Simba iweze kufanya vizuri.
Wapo wengi ambao wanacheza kwenye nafasi ambayo unacheza wewe kwenye kikosi cha Simba, lakini tunaona kwenye first 11 tunamuona Kagoma ameanza kwenye nafasi. Ushindani upoje kwenye nafasi ambayo unacheza wewe kwenye kikosi cha Simba?
Ushindani ni mkubwa, ushindani ni mkubwa kwa sababu kila mtu anataka nafasi ya kucheza. Lakini mimi ninachoamini hata nisipocheza leo, kesho mwalimu akinipa nafasi nitacheza. Yeah.
Haikupi pressure labda pengine nini akipata nafasi mtu mwingine kuja kuipata tena kwanza nafasi ya kwanza inakuwa shida?
Ukiwa na pressure tena kuperform inakuwa ni kazi, hainipi pressure.
Kituo kinachofuata Kagoma ni dabi ya Kariakoo, Oktoba 19 pale. Unazungumziaje kuelekea mchezo huu?
Nafikiri tunafanya maandalizi kwa ajili ya mchezo huo kuhakikisha tunafanya vizuri. Nafikiri kama Mwenyezi Mungu atatufikisha salama, tutapambana tuhakikishe tunawapa furaha wana Simba.
Umekutana nao Yanga ukiwa kwenye timu nyingine lakini sio kwa Simba. Pengine inaweza kuwa dabi yako ya kwanza ya Simba na Yanga. Unaizungumziaje uzito wake?
Dabi ni dabi, lakini pia mechi kubwa ni mechi kubwa, na mchezaji mzuri unaweza ukamwona kwenye mechi kubwa. Yeah.
Tumekuwa tukisikia baadhi ya wachezaji wanasema kwamba maandalizi ya kuelekea kwenye mechi ya Yanga labda kama upo Simba yanakuwa ni tofauti na mechi nyingine. Kwa upande wako wewe ikoje?
Yeah, lazima iwepo hivyo. Siku zote unapojiandaa kucheza mechi kubwa, lazima maandalizi yawe tofauti. Mfano hata ukiwa kwenye vilabu vidogo, labda siku mnacheza mechi na Simba au Yanga, maandalizi lazima yawepo tofauti. Ya kwa hiyo nafikiri hata hapa pia maandalizi yatakuwepo ni tofauti.
Ndio tuambie sasa, kwa sababu umecheza Singida, mlikuwa mnafanyaje sasa hivi Simba mnafanyaje maandalizi yani?
Ndo tumeingia kambini sasa hivi. Tumeingia kambini sasa hivi. Kwa hiyo labda mpaka baada ya siku ngapi ngapi hivi naweza nikajua labda nini ambacho kinakuwepo ni tofauti na sehemu labda ambayo nimetoka.
Kwa nafasi yako ambayo unacheza kulinganisha na mpinzani ambaye anafuata, nani ambaye kidogo anakupa shida ya kufanya kwamba hii mechi pengine itakuwa ngumu sana? Ni nani kwa kuangalia?
Hamna, kwa sababu unajua kwenye timu hauwezi ukamwaza mtu mmoja, kwa sababu timu inakuwepo na wachezaji 11. Mfano ukimwaza mtu mmoja mwingine anaweza akaja akaleta madhara. Kwa hiyo kitakachoandaliwa mazoezini ndicho tutakachoenda kukifanya.
Kagoma, kwenye wewe unacheza kiungo, kwenye nafasi ya kiungo ni kiungo gani anakuvutia sana kwenye ligi ya Tanzania Bara?
Mzamiru.
Nje ya Simba?
Nje ya Simba, Yusuf Dunia.
Hata Yanga pia.
Umesema nje ya Simba. Yupo Mashujaa Yusuf Dunia, hayupo Yanga.
Peleka swali vizuri.
Kagoma, huwa inakujaga tension ya namna gani hasa unapokuwa katika uwanja alafu jukwani kumejaa mashabiki wengi, pale unapokuwa unakosea mpira sehemu ambapo ulikotoka unabidi upige ufike, then unakuwa strike, adui anakuwa na ubana. Ni kitu gani hasa ambacho huwa kinakujia baada ya kuona mashabiki ile wanaanza tension, mara amepigaje?
Mimi binadamu, mimi sio malaika. Binadamu lazima akosee. Hamna binadamu ambaye hawezi kukosea. Kwa nikikosea, sijui mtu akipiga kelele, hiyo ni sehemu ya mchezo. Kwa sababu huwezi ukacheza dakika 90 bila kukosea.
Tofauti ya maisha ambayo yako Simba na kipindi kile wakati uko Singida, tofauti wake ukoje?
Muda. Hapo watu Simba watu wanaenda na muda sana. Tofauti labda na sehemu nyingine ya. Na vitu vingine vingi tu viko tofauti.
Tofauti sasa nje ya mashabiki, labda pengine labda kipindi uko nyuma ukuzoea ile tension, lakini kwa sasa hivi labda ukirudi nyumbani umecheza Simba, wadawe wanavyokupokea ni kwa namna gani?
Ni kawaida tu, lakini kwa Simba kidogo watu wanakuwa wameongezeka, mfano ni tofauti labda na Singida. Singida pia kulikuwepo kuna watu ambao labda unaweza ukarudi nyumbani mtu akupokea vizuri na nini, lakini kwa Simba imekuwepo ni tofauti kwa sababu watu wamekuwepo ni wengi. Yeah.
Watu wengi wanatamani kukuona ukichezea timu ya taifa. Kwa upande wako wewe imekaaje na unafanyaje kuhakikisha kwamba unarejea kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania?
Wanatamani kuniona nikicheza, nishacheza tayari. Labda walikuwa wanifuatilie.
Mara nyingine labda ukiwa Simba, unajua ikiwa kule kama Singida unakuwa watu hawajakuzingatia sana, lakini sasa hivi umekuja Simba watu wanakuangalia kwa ukaribu.
Na tutapambana kuhakikisha tunarudi katika timu ya taifa. Kitokea umeitwa, tutaenda kuipambania taifa.
Tarehe 10 tuna mchezo, komenti yako kwenye hilo Kagoma.
Nawatakia matokeo mazuri. Yeah.